Mtazamaji wa 5 Gear, karibu katika Toolbox, na hii ni sehemu ambayo wewe unaweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na gari yako na vitu vyote vinazunguka gari yako nje na ndani. Na leo nimeamua kuongelea airbag. Airbag definition yake fupi tu ni vehicle safety device. Hichi ni kifaa ambacho kimewekwa maalum kwa ajili ya kukuzuia wewe mtumiaji wa gari kwa ajili unapopata ajali kuweza kulinda maisha yako. Airbag iligunduliwa miaka 1950 na mtaalamu mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama John W. Hetrick. Injinia huyu basi alikuwa ni moja kati ya watu ambao waligundua vitu vingi sana, ambapo siku moja alikuwa akielekea airport na familia yake, na kwa bahati mbaya waliweza kupata ajali ambayo tukio zima la ajali iliyompata injinia John Hetrick ilisababisha yeye akae chini na kufikiria na kuweza kubuni kifaa ambacho kitazuia mtumiaji wa gari anapopata ajali. Airbag ni mfumo ambao umetengenezwa maalum katika gari kwa ajili ya kukulinda wewe mtumiaji wa gari unapopata ajali. Mara nyingi katika gari nyingi ambazo tumezoea, airbag huwa inapatikana katika wheel steering ambayo anaendesha dereva na sehemu nyingine ya upande wa kushoto ambapo anakaa abiria, lakini kuna baadhi ya gari ambazo airbag ipo mpaka kwenye seat na humu katika nguzo za gari kuna airbag. Inategemea na muundo wa gari ile na namna gani ile gari ilivyoweza kuwekewa zile airbag. Airbag ufanyaji wake wa kazi, kuna kitu kama tube ambacho ndani ya ile tube kunakuwa na mpira ambao unapoendesha gari mpira ule huenda mbele na kurudi nyuma na kuweza kutoa signal moja kwa moja katika control na kuweza kujua gari hii iko katika spidi gani, ambapo huenda moja kwa moja mbele na kuweza kugonga switch ambayo itafyatua na kuweza kupeka signal moja kwa moja katika control ambayo kazi yake kuu ni kuweza kupeleka signal katika airbag. Kutokana na teknolojia jinsi inavyozidi kuongezeka, ambapo pia kuna namna nyingine ambayo ya airbag ambayo kunakuwa na kitu maalum ambacho kinachoitwa impact sensor ambazo huwa zinafungwa mbele katika chassis ya gari yako. Hizo impact sensor kazi yake pia ni kutuma signal pale inapotoka ajali, signal ile kwenda moja kwa moja kusafiri kwenda katika control box na kwenda kusababisha spark ambayo inalipua ile hewa ya nitrogen na kujaza mfuko maalum kwa ajili ya kumzuia mtumiaji asiweze kupata ajali. Unaweza kuona kama maelezo ni marefu sana na mlolongo ni mwingi sana mpaka airbag kutoka, na ukadhani kwamba inachukua muda mrefu sana. Hapana. Zoezi zima unapopata ajali, signal kutumwa katika control na kuja moja kwa moja katika airbag linafanyika ndani ya muda mchache sana, ambapo wataalamu wameweza kugundua inafanyika haraka mara 4 zaidi ya wewe unavyofunga jicho lako. Na kumbuka, airbag inavyofyatuka haiwezi kurudi ndani. Airbag ile basi inahitajika kubadilishwa na kuhakikisha imeweza kufutika ile taa ya airbag kwa kutumia computer diagnosis ambayo itasababisha wewe mtumiaji kuwa na uhakika na safari, ambapo mara nyingine tena utakapoweza kupata mshtuko ama ajali yoyote kwenye gari yako, airbag ile itakulinda tena katika ajali. Kwa hiyo unapoendesha gari yako, unapokuta taa ya airbag inawaka katika dashboard yako, ni vyema kuweza kufuatilia kwamba kutakuwa na tatizo lolote katika system ya airbag, either control ya airbag ina matatizo ama airbag yenyewe ama zile impact sensor zinaweza ikawa moja kati ya hivi vitu kina tatizo. Kwa hiyo hakikisha usiendeshe gari ambayo inawaka taa ya airbag ama usiendeshe gari ambayo airbag yake imewahi kupasuka na bila kurudishiwa na kusetiwa upya.